Na mbali na mtazamaji, ni kwamba dawa za kulevya aina ya heroin na cocaine zenye thamani ya shilingi milioni 600 zimeteketezwa katika makao makuu ya idara ya jinai hii leo. Dawa hizo zilinaswa kwenye shehena ya mizigo katika bandari ya Mombasa mwaka 2016, kama Hassan Mugambi anavyotuarifu.
Moja baada ya nyingine, pakiti hizi za mihadarati zilirushwa kwenye tanuri hili la kisasa katika makao makuu ya DCI. Shughuli hiyo iliongozwa na waziri wa usalama Fred Matiang'i na mkurugenzi wa idara ya upelelezi George Kinoti. Kilo 100 za cocaine na heroin zenye thamani ya shilingi milioni 600 ziligeuka moshi. Uteketezaji huu ukijiri na onyo kwa wale wanaoendesha biashara ya mihadarati humu nchini.
If you enjoyed protection in the past from within our ranks and from our security sector and from whatever levels of government, my declaration to you today is that that kind of thing will never happen again in our country.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji akiashiria imani yake na idara ya upelelezi kwa uadilifu ulioonekana.
If it was in any other jurisdiction, these drugs would have disappeared. And today, we would not have been here to witness this ceremony.
Shughuli hiyo iliyofanyika katika maabara ya kisasa iliyoko katika makao makuu ya DCI ilichukua saa 4 kwa dawa hizo zote kuteketezwa kikamilifu. Dawa hizi zilinaswa katika bandari ya Mombasa mnamo mwaka 2016 zikiwa zimesafirishwa nchini pamoja na shehena la sukari lililotoka nchini Brazil kuelekea Uganda. Wamiliki wa shehena hiyo walinaswa na kushtakiwa. Hata hivyo, kesi hiyo iliondolewa baada ya kubainika kuwa hawakuwa na hatia, kwani walanguzi wa dawa za kulevya walipakia dawa hizo pasi na ufahamu wa wamiliki hao. Huku dawa hizi za kulevya zenye thamani ya kima cha shilingi nusu bilioni zikiendelea kuteketea katika tanuri hili, serikali imeahidi kuweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba matumizi na ulanguzi wa dawa za kulevya nchini unamalizika. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.